Naitwa Charles Komba, diwani wa kata ya Chimala. Lakini niseme neno moja, chama pekee ambacho kinaweza kuleta maendeleo kwa wananchi ni Chama cha Mapinduzi pekee. Niwaombe ndugu zangu, tunakwenda kipindi cha uchaguzi, twende tukaweke nafasi tatu muhimu za Chama cha Mapinduzi: diwani, mbunge na mheshimiwa rais, ili tuweze kuleta maendeleo kwa wananchi. Tumeyaona mengi mazuri toka miaka 48 Chama cha Mapinduzi kilivyopata nafasi ya kushika serikali. Barabara zimekuwa nzuri. Zamani watu walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, lakini kupitia utawala mzuri wa Chama cha Mapinduzi barabara sasa Tanzania nzima ni lami. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, tuendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kushika dola na hatimaye kuleta maendeleo zaidi. Asante.
Leo hii nenda shule za serikali, watoto wanasoma 40, marumaru na feni zinawapuliza kila eneo ukienda. Leo hii shule za private ni mashahidi, hazina wateja. Nendeni shule za private zozote ambazo mlikuwa mnazifahamu. Tunaeleza ukweli, yani kwa sababu tuko hapa, fuatilieni shule zote za private zina wateja leo hii. Ni nani atakayepeleka mtoto shule za private? Labda huna hela tu, una hela ya kuchezea. Lakini mimi mtoto wangu yuko Mawindi. Mawindi imekuwa ya pili kimkoa kwa shule za serikali. Madibila imekuwa ya kwanza kimkoa form mitano form 6. Lakini kwa maana kwa ujumlisho wa shule zote za private na serikali, Madibila ni ya pili, imeanza na UWATA kimkoa. Sijui mnanielewa ninachokiongea. Sasa wewe unapelekaje mtoto shule za private? Mwanangu mimi yuko anasoma hapa Mawindi. Kwa hiyo tunaposema serikali ya Mama Samia imefanya, tunajua, tunasema hapa kwenye elimu imegusa, kwenye maji. Viongozi wangu wa chama na baadhi wale ambao kama kuna wapinzani hapa, pandisheni gawa hapa, nendeni mkaone ile miji 28 kazi inayofanyika pale, ambayo inakuja kuleta maji, inakuja kutatua mgogoro wa maji wilaya nzima. Sijui naeleweka? Kama kuna wapinzani waje hapa niwape nauli waende sasa hivi, alafu waje atupe majibu kabla hujaisha. Pandisheni hapa muone kazi inayofanyika pale. Tumekuwa na mgeni rasmi na baadhi ya viongozi wa chama, kila mtu anapita pale anashangaa. Maji yale yatanywesha Mbarali nzima pamoja na Makambako, nao wananunua maji, tutawapelekea mpaka. Kwa hiyo tunaposema serikali ya Mama Samia imefanya mambo makubwa. Tukizungumzia afya, nyinyi ni mashahidi. Tukizungumzia barabara, nyinyi ni mashahidi. Kila sehemu imekwenda imegusa. Niseme wale ambao wapo opposite na Chama cha Mapinduzi, ni muda wao sasa wa kurudi na kuyasema haya, kwa sababu sisi tunayo mengi ya kusema, na hata tukisema tumsimamishe mtu mmoja mmoja hapa aseme Chama cha Mapinduzi kimefanya nini, mimi nataka niwaambie hapa tutakaa siku 4 na hatuwezi kumaliza.